Baada ya draw ya African Football League hii leo, Best TV tunakwenda kuangaza mchanganuo wa fedha ambazo watapewa vilabu shiriki katika michuano hii ya African Football League. Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Watu wote tunafahamu ya kwamba klabu ya Simba inashiriki michuano ya African Football League na tayari imeweza kupangwa na klabu kutoka pale nchini Misri. Hapa naizungumzia Al Ahly, na ikumbukwe tu ya kwamba katika michuano hii vipo vilabu 8, ambapo vilabu vyenyewe ni Simba Sports kutoka Tanzania, Mamelodi Sundowns kutoka Afrika ya Kusini, Petro de Luanda kutoka Angola, Enyimba kutoka Nigeria, Al Ahly kutoka Misri, Wydad Casablanca kutoka pale nchini Morocco, Esperance de Tunis kutoka Tunisia na TP Mazembe kutoka Kongo. Na baada ya Simba kuweza kupangwa na Al Ahly, michuano ya robo fainali inaanza Oktoba 20 mpaka 25, kwa maana kwamba mwezi ujao, mwezi wa 10, Simba anafungua katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Al Ahly tarehe 20, na mechi hizo zitaisha mpaka tarehe 25. Hiyo ni hatua ya robo fainali. Hatua ya nusu fainali inachezwa Oktoba 29 mpaka Novemba 1 na fainali inapigwa Novemba 5 mpaka Novemba 11, kwa maana kwamba ndani ya wiki 4 tu tayari mechi za African Football League zitakuwa zimeisha. Mwezi wa 10 mpaka wa 11 tayari kila kitu kitakuwa kimeisha. Sasa twende tuweze kuangaza mgawanyo wa fedha za African Football League. Katika vilabu shiriki wameweza kupewa bilioni 5 sawa na fedha ambayo anapewa bingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo basi Simba tayari ameshaweza kujivunia bilioni 5. Kiuhalisia tu ni fedha nyingi kweli kweli akiwa kama mshiriki. Lakini tukienda kuangaza fedha ambayo atapewa bingwa ni dola za Kimarekani milioni 11, zaidi ya bilioni 27 za Kitanzania. Hizo ndio fedha ambazo atapewa bingwa. Hakika mtazamaji wa Best TV, huo ndio mgawanyo wa fedha za African Football League. Andika hapo mtazamo wako katika sehemu ya comment. Je, Simba ataweza kufuzu ama la? Andika hapo. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.